Waswahili wamesema elimu siku zote haiwezi kakauka. Ni kwamba ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha wiki ya elimu ya watu wazima, mamia ya wanafunzi wazima kutoka eneo bunge la Narok Mashariki, kaunti ya Narok, wanasherehekea mafanikio waliopata baada ya kukata kiu ya masomo uzeeni. Wanafunzi hao sasa wamekuwa kielelezo katika jamii kwa kuhamasisha kizazi kichanga kuhusu umuhimu wa elimu, na tayari zaidi ya wanafunzi wazima 2800 wamejiunga na vituo vya elimu tofauti katika kaunti hiyo ya Narok. Mtazamaji, taarifa hii imeandaliwa na mwanahabari wetu Toby Meso na kutiwa sauti na mwanahabari Ruth Samuel.
Tunakutana na Mantaine Sankale, mkazi wa kaunti ya Narok, nyumbani kwake akidurusu somo la hisabati.
Naamka saa 2, alafu naanza kazi yangu, naenda shule, narudi, nakuja anza sasa mambo yangu ya biashara. Nafanya biashara ya kushona shanga, nafanya biashara ya kuuza makaa, ndio riziki yangu inatoka hapo.
Mama huyu wa watoto wanane anarudia masomo haya kwa jina la utani Gumbaru, kwani alikuwa ameyapata hapo awali, ila utamu wake umemrejesha darasani angalau kumaliza chovya chovya ya buyu hili.
Mimi nilifurahia hii masomo kwa ajili, kwanza mimi nilisoma ngumbaru ile ya zamani. Kusoma ngumbaru ya zamani saa hii sitapotea nikienda mahali. Na nilikuwa nataka nikipata tena saa hii nitaendelea kusoma. Masomo ni faida. Kama hii simu siwezi tolewa na mtu jina, siwezi sunguka, nitatoa jina peke yangu.
Bi Mantaine anafurahia sana somo la hisabati kwani humsaidia katika biashara yake ya ushonaji shanga.
Umuhimu ya kusoma ni faida sana, kwa maana hautarudi kudanganywa na watoto. Watoto wataweza kukuja wakuulize pi ni gani, utaambia, kwa maana umejua umuhimu ya masomo.
Katika umri wa miaka 70, yeye ni mmoja wa wanafunzi 2866 wakati ya miaka 16 na 76 wanaopata masomo ya wanafunzi wa umri mkubwa.
Wanafunzi tunapendana, mwalimu yangu ananipenda sana, tunapendana, ananishukua kama mama yake na ananisomesha vizuri, nafurahia.
Muhimu wa saa ili usichelewe unapoenda mahali.
Mama huyu ana matumaini ya kupata shahada na tayari ni kielelezo kwa mjukuu wake Margaret Parsaka.
Uzuri tena wa saa ama ya wakati.
Mimi sikuweza kusoma. Kwanza nilisema ni drop kidogo juu ya kimataduni ya Wamasai, lakini juu bado tu wakati iko, bado tu nitasoma.
Mary Ngisongoi mwenye miaka 65 amerejea kupata kile alichokosa baada ya kuacha shule akiwa na miaka 16 pindi alipoozwa mapema.
Kuolewa mapema, hiyo nazuru sana masomo. Lakini tukiwa community tumeelimishwa na tumejielimisha wenyewe, kwa sababu kuna mithali moja ya Kiswahili nasemanga, asiyofunzwa na mamawe hufunzwa na ulimwengu. Tumefunzwa tukiwa community ya Masai na ulimwengu, kwa sababu unaona wasichana warembo kama wewe na wengine wamesoma vizuri, ukiingia kwa maofisi wewe saa ingine mama uelewi na Kiswahili, unaongea kama bubu.
Sawia na Mantaine, yeye pia anapenda somo la hisabati.
Sasa najua hii ya plus hiyo ninajua na nikafurahia hiyo. Sasa inaweza kuhesabu mpaka hata na Kiingereza nasema 1 2 3 mpaka nifikishe 100, kwa sababu mimi ni mwanabiashara, nyumbani ninategemewa.
Kaunti ya Narok sasa inajivunia kuwa na taasisi 74 za kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa umri mkubwa, wengi wao wakiwa wanawake.
Imekuwa ya manufaa kwetu katika hii community yetu, kwa sababu sana sana inahusu kina mama, kwa sababu kina mama wakupelekwa shule, wameolewa wakiwa wadogo, wakuwa wanajua kusoma na kuandika.
Yanajua kuandika jina yangu,
Muweze kusikia waziri wa elimu anasema nini na gavana.
yanajua kusoma, Anasoma ile message ya simu na hesabu wakati mimi iko biashara, na wakati bado soma aoni kitu, hata kwa Biblia hapana wana, lakini sasa anajua yote.
Isitoshe, wanaume wazima pia wanafika darasani kukata kiu yao.
Wanaume ambao wanajiunga na madarasa zetu zote wako 1,044 na wanawake ambao wanajiunga na sisi ni 1,825.
Wanafunzi 43 wanatazamia kufanya mtihani wao wa kitaifa wa darasa la 8, huku 15 wakiazimia kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka huu.
Natayarisha kufanya mtihani ya class 8 na mimi ni mama, niko na wajukuu na nimesomesha watoto yangu mpaka wamefika university na nikakuja kufurahia tena masomo.
Shirika la ForumCIV ni mojawapo ya mashirika yanayosaidia kuendesha programu hii ya elimu katika kaunti ya Narok. Wameanzisha vituo 7 na kuajiri walimu 14.
Tumeona pia maneno ya afya imeimarika katika hii jamii kwa sababu sasa community wanaweza kuelewa kwa nini ni vizuri kueleza kufanya maneno ya hygiene, na pia tumeona community wakiweza kujumuika katika public participation processes ambayo zinaitwa katika community, na pia wanaweza kuuliza maswali.
Wiki ya mafunzo ya watu wazima ilianza Agosti tarehe 28 hadi Septemba tarehe 1 kwa lengo la kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kukumbatia elimu ya msingi bila kujali umri. Sherehe za kitaifa za siku ya wanafunzi wazima zitafanyika Septemba tarehe 8 katika eneo la Emurua Dikirr katika kaunti ndogo ya Transmara Mashariki. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kusoma na kuandika huongeza mashikamano na maendeleo endelevu. Ruth Sarmoi, NTV.